Aliotupa sisi wafuasi wake na waliomtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna neema kubwa kama neema dini, kama tuelezavyo Mwenyezi Mungu akakukosesha neema dunia, lakini akakupa neema dini tu, wewe ni mtu mkubwa, fatuba laka, sababu mwisho wako wewe utakwenda katika pepo. Mungu akakunyang'anya neema dunia, lakini akakupa neema dini. Kwa hivyo shukuru sana, amekupa neema kubwa sana. Lakini Mungu akikupa neema dunia lakini akakukosesha neema dini ni hasara. Ama ukizipata zote, fa neema laka wa tuba laka, neema kwako wewe na saada kwako wewe. Mungu akakupa neema dunia kisha akakupa neema ad-din, fatuba laka. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutokana na yeye Mola ambapo kwamba azisarifu na kuzipelekesha hii miaka kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaingia mwaka huu, tukatoka mwaka huu, tukaingia mwaka huu, tukatoka mwaka huu. Ni neema zake kwa kusarifishia sisi neema kama hizi za miaka, duhuri wa awami. Na haya aliyofanya ni kwa hikma yake. Vile vile katika neema aliyotupa Mwenyezi Mungu kutusharifu na kusharafu kwa kutukuza miezi na masiku. Hii ni hikma yake Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni kwa sababu gani? Mapendeleo yake Mwenyezi Mungu kutupendelea sisi waja wake ili tuweze kuzipata hizo fadhila tuwekea. Akatukuza miezi, akatukuza na masiku, akatukuza na wiki. Yote ni katika hikma yake na mapendeleo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupendelea sisi ili aweze kutupa hizo neema ambazo kwamba alotukadiria. Inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu, fi dahrikum, sio fi ayami dahrikum, Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa masiku yenu, nafahamu ana nini? Nafahatu, ana vipawa, ana vipoa. Nafahamu Kiswahili chetu vipoa, huku vipawa. Mwenyezi Mungu ana vipawa. Fataaradu la, mujitoleeni na vipawa kama hizo. Nani hizi ambazo kwamba aliotupa Mwenyezi Mungu miezi hii mitukufu na siku kama hizi zilizotukufu. Na katika miongoni mwa miezi aliyotukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea matukufu ndani ya mwezi, ndani ya miezi kama hiyo, kwa fadhila zake na karamu zake na ihsani zake na atiyati zake aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akautukuza mwezi kama huu. Ni nini huu mwezi ambao kwamba tulionao hivi sasa? Na neema kubwa, shukurani kwamba neema kama hizi tatawalat, zimefuatana kutoka Dhulqaada mpaka kuja katika Dhulhijja mpaka kuingia katika Muharram. Miezi yote miwili hizi ni katika miezi mitukufu aliyotukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa kuitukuza peke yake, bali akatuwekea na fadhaili tuzitume katika miezi kama hii, ambapo kama fadhaili za miezi kama hii ni nyingi sana, zina mudhaafati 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 mudhaafati. Fa idha habat rih faqtaniha, ukivuma upepo patiliza, hujui mwakani utapata tena, upatilize mwezi kama hii. Basi mwezi kama huu nadhani min ashhuri hurum, mwezi huu tulionao ni katika miezi mitukufu. Fahamu? Na katika miongoni mwa utukufu wa mwezi kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauita shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Akatuambia katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu siyami ba'da shahr Ramadan shahrullah alladhi tad'unahu Muharram, bora wafunga baada kufunga Ramadhani ni mwezi wa shahrullah, fahamu, mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao kama nyinyi mnaita ni Muharram. Idhafatuhu kuonesha shahrullah, yote ni miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna miezi sio ya Mungu, lakini kuna zile khawas takhsis. Hii ni sharafu ya takhsis.
Kwa maana kuna mambo makubwa sana. Idafatu ila Allah, kule kuitegemeza kwa Mwenyezi Mungu kusema shahrullahi inadunisha utukufu wa mwezi kama huu. Kwa hivyo tunataka tupatilize mwezi kama huu ambao kama kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya ibada mbalimbali, na hususan kufunga, kwa sababu Mtume Muhammad na ufunge japokuwa ni siku mbili, japokuwa ni siku tatu. Ukifunga mwezi mzima ni bora. Basi kama huwezi funga siku 10, basi kama huwezi siku 10 funga wiki, huwezi wiki, basi funga basi ya Tasua na Ashura. Mafahamu? Tayeb, kama tulivyokueleza funga Tasua na Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kufunga mwezi kama huu siku moja ni kama amefunga mwezi mzima. Mwenye kufunga siku moja mwezi kama huu ni kama alofunga mwezi mzima. Fahamu alihusiana na fadhila hiyo. Kuna fadhila ya pili ndio miftahu sana. Miftahu sana ndio fungua mwaka mpya. Muharram ni katika utukufu na umebahatika kwamba ndio mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu. Awal shuhuri sanati islamia, ndio mwanzo wa miezi wa Kiislamu. Kama ilitokana mushawara hunu kwa kuweka mwaka mpya, yani Muharram, kwa kutokana na Khalifa Thani Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu bimushawara, lakini kwa kukaa na kushauriana, mafahamu, na masahaba wakalipitisha tamko kama hili na wakakubali. Hapo kuambiwa kwamba hakuna kufaulu watu pasi na kushauriana. Peke yako huwezi kufaulu, fahamu, ima utapata ima utakosa. Lakini ukawa na ushauri na ukakaa na ushauri, basi lazima ukosi lile la sawa. Ule atatoa fikra hii, ule atatoa fikra hii, ili mwisho utakuwa katika fikra fulani. Washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah wa amruhum shura bainahum. Waislamu mambo yao hupita kwa mushawara, si kwa kichwa chako peke yako. Lazima uwe na mushawara, hata kama huna genda, lakini nyumbani uwe na mshawara wako, mke wako mshawara wako, kijana chako mkubwa mshawara wako, basi wa kadhalika sahibi wako. Lakini si uzuri kupitisha mambo bila mshawara. Mshawara fama wal mustasharu mu'tamanun. Tayib, awali hadha shahr pia wa min sharafi hadha shahr al-ashr al-awali, hizi siku 10 za mwanzo pia zina utukufu. Umefahamu kwanza? Mwezi mtukufu huu umechaguliwa na Mungu, kisha kwa bahati kwamba ni awal sana, kisha hizi siku 10 tulionazo mpaka leo ni 9, kesho 10, min awali, kutoka tarehe mosi mpaka kesho tarehe 10. Imepokea hadithi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonesha ubora wa siku 10 hizi, licha ya siku 10 za Dhulhijja mbali hakika, mafahamu Dhulhijja ni mbali, lakini na hizi fungo nne nazo zina siku 10 zake fadhaili kuzifunga, kama ilivyopokewa hadithi waradat an Aisha radhiallahu anha, imepokewa na Sayyidatina Aisha kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala, Mtume alisema man sama ayyam al-ashri ila yawmi ashura wa in kana dhaifa فالضعيف يعمل به في فضائل الأعمال ما لم يعمل ما لم يشتد ضعفه. Si kullu hadithi dhaifu mardudu, sio kawaida ilivyo. Hiyo ni hadithi dhaifu hiyo, sio bwana, sio kawaida. Sio kullu hadithi dhaifu yuraddu, bal hadithi dhaifu yu'malu. Isipokuwa wanazuoni wamesema yu'malu fi fadail al-a'mal, hutumiwa katika fadail al-a'mal. Hufai dhaifu kutumia hadithi dhaifu, huifai kutumia hadithi katika wajibu, huifai kutumia hadithi dhaifu katika haramu, tahrimu au tad'if au tatawjib, kuwajibisha kitu hiki ni wajibu, ukatolea dalili kwa hadithi dhaifu, haikubaliki.
Hadithi dhaifu hutumika katika mambo ya sunna sunna, fadhail amali, maadamu yastatakufu wakaweka kawaida zake. Si kullu hadithi dhaifu mardud, qaidatun ilmiya. Tumefahamiana vizuri eh? Maana ndugu zetu sema hadithi dhaifu tu hiyo. Mafahamu sio kuna hadithi dhaifu arudishwe, sio kawaida hiyo. Ina sharuti yake. Sharuti zake ni mbili. Sharuti ya kwanza maadamu yastata dhufuhu. Sharuti ya pili la yu'malu fi tawjihi, kuwajibisha kitu au kuharimisha kitu. Hiyo ndio kaida yake. Sasa huku kufunga siku 10 za mfungo 4, siku za mwanzo zimekuja hadithi kuonesha fadhila ya kufunga ya sunna, si wajibu, ni sunna. Kwa hivyo hadithi hii tuweze kuitumia wa in kana dhaifa, na ingawa ni dhaifu. Kwa hivyo akatwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga siku za mwanzo 10 za mfungo 4 waritha al-firdaus al-a'la, atairithi ile firdausi al-a'la. Fama wila hadha sasa, na siku 10 hizi hizi tunazozungumza, ashara Allah ta'ala biqawlihi wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashrin. Mafahamu? Tayeb, tulimpa waadi maagizo Nabii Allah Musa katika Qur'an 30 laila, mafahamu? Siku ngapi? 30. Aje munaja kwa siku 30 afunge. Mafahamu? Wa atmamnaha bi'ashri, tukamtimizia na siku 10. Imekuwa siku ngapi? 40. Kila maana kwamba na Musa alipoagiziwa na Mola wake aje katika munaja na azungumze na yeye na ampe Taurati na alwahi, amarahu kwanza bisiyami 30, ndio waadna Musa 30, kwanza funga kabla ya kuja kuonana na mimi, akazifunga siku 30. Mafahamu? Wa fi riwaya kwamba siku 30 hizi zilikuwa ni siku za mfungo tatu. Wa fi riwaya, si tafsiri, fi riwaya. Sasa alipotimiza zile siku 30, sasa ndio siku ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ile ya 30, akapiga mswaki, akaona haya, mimi niende kwa Mwenyezi Mungu na kana langu lina harufu ya saumu. Wajua na harufu ya saumu, na ukiwa hujakula masaa mengi harufu hutoa harufu mbaya. Kaona siwezi, mafahamu, kapiga mswaki. Alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, kuonana Mwenyezi Mungu, kuonana naye Mwenyezi Mungu akamwambia, kwani wewe hujui kwamba harufu ya uvundo ya kinywa kwangu mimi ni atyabu, ina harufu zaidi kuliko harufu ya miski. Kwa nini upige mswaki? Sasa rudi basi ukatimize siku 10 uje. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Mafahamu? Kafara, ile kafara ya kupiga mswaki. Unajua itaka hivi hivi ukapiga mswaki. Kwa hiyo sasa nimekupa mafahamu, urudi tena ufunge siku 10. Ndio hiyo qala Allahu wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi'ashrin. Aya ikasema tukamtimizia na siku 10. Kwanza 30 kisha na siku 10. Ndio wanazuoni wakafasiri katika baadhi ya tafsiri, wengine akasema ni ile mfungo tatu, wengine akasema la, mfungo tatu ndizo zilikuwa zile siku 30. Hizi siku 10 ni katika huu mfungo 4 ya mwanzo alipokuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Ilikuwa ni siku ya mwisho wake, ilikuwa ndio siku ya Ashura kesho. Mafahamu? Kwa hiyo tumeonyesha kwanza utukufu wa mwezi, alafu kufunga kwake, alafu mwezi huu ndio mwaka, ndio awal mwaka, kisha tumeeleza na siku 10 kama hizi za mwanzo mwanzo zina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mwa utukufu wa mwezi kama huu ambao kwamba ndio kilele cha ukamilifu wa mwezi kama huu, naye ni Ashura. Hii ni hakuna dharwatu kamali, dharwatu sharafi wa kamalihi, ni kilele cha utukufu wa mwezi.
Kama Ramadhani kilele cha utukufu wake ni Lailatul Qadri. Kama Rajabu kilele cha utukufu wake ni Lailatu sabi wa ishirina min Rajabi, wa hakaza. Kama fungo tatu kilele cha utukufu wake ni Arafa. Basi na yeye mwezi kama huu utukufu wake ni kesho, au umeweza kuingia leo. Kiarabu tayari inaina Lailatu Ashura, al-yawm Lailatu Ashura. Wazungu saa 6 ya kwao, saa 6 ya kwao, saa ni mbili. Inna lillahi, saa ni mbili. Atawqiti nauani, lakini nasau almuslimina tawqitahum, nasiya almuslimun, nasiya almuslimun tawqitahum, wamesahau Waislamu nyakati zao. Alghazwu alfikari, samahani ya ikhwan, alghazwu alfikari. Sisi Waislamu tunapigwa vita, kuna vita alghazwu silahi walghazwu alfikari. Kuna vita vya silaha, tunapigwa vita vya kuna na vita za kupewa mawazo. Fikari ni mawazo, mvuto wa madhahari, maonyesho, ukavutika ukayasahau yako. Mfahamiana vizuri eh? Wakati wetu sisi tumesahau, ni wachache wajuao kuna tauqitu shar'i, nyakati za Kiislamu hakuna. Tunajua nyakati za Kizungu standard, ndio standard tunajua. Mbona tatizo hilo limekuja shekhe? Tumepotezwa na letu, hatuelewi na hatufuati letu. Tumepotezwa na letu, hatufuati letu. Nyakati za Kiislamu ni kutoka jua, ni kutwa jua. Kutwa jua ndio wakati wa kutia majira. Kutwa jua siku zote katika nchi yako, fahamu mji wako, likitwa jua unatia majira saa 12. Kila mmoja katika mji wake apande juu kidogo, aangalie lile jua mpaka lishuke lekundu, mpaka likosekane, anatia majira saa 12. Haikhtalifiana kila siku jua hukutwa saa 12. Kila siku jua hukutwa saa 12 kutokana na mji wako, na kila mji unakutwa kwa namna yake. Hatuko sawasawa kutwa jua. Kuna mji inakutwa kwa namna yao, atauqiti shar'i, lakini hatujui sisi kazi yetu kufuata jua likitwa, lakini tumekuja kupewa fikra kwamba jua linafuata jiografia, jiografia linafuata jiografia, jua letu hili standard. Katika jiografia kuna, nisiingilie sababu sikusoma, nikatolewa makosa, sikusoma kizungu mimi. Katika jiografia kuna map. Katika mepu kuna ni mistari, kuna mistari mirefu na mistari mipana. Mistari mipana ni ile aradhi, sijui kizungu, samahani shekhe, babangu alinikosesha, wafahamu ile sisi Kiarabu tena al-aradhi, khututu al-aradhi, khati mipana. Kisa kuna al-khututi tul, khati mifuo ya urefu. Khatati al-aradhi ni 180, kusini 90, kaskazini 90, kati ndio khati listiwa. Mirefu ni 360, sio? Imeanza kwenye London, Greenwich, umefahamu eh? Na kila mji lazima unapita katika hati kama hii, umefahamu eh? Kila mmoja ana hati al-aradhi na kila mji una hati al-aradhi na hati tuli. Kila mji una hati al-aradhi na hati al-urud na tuli, umefahamu? Sasa wakatuwekea namna hivi, lile jua likipita katika hati yako wakakuwekea wao, ndio unatia majira. Sijui umenielewa vizuri. Umesoma jiografia nyinyi, umefahamu shule. Ile jua likipita katika hati yako, basi unatia majira. Dar es Salaam hati yake ya urefu ni 45 katika 360, iko katika, ndio sio tumekewa yeye wenyewe Dar es Salaam iko katika mstari wa 39 Majira yake anachukua katika mstari wa 45. Sijui imekosa kama watu wa shule ataniambia. Unafahamu eh? Kwa hivyo lile jua likipita kwetu katika ule mstari wetu wa 45 tumezoekewa na Mngereza, ndio Mngereza katupangia kuliko majira ya Mungu. Mngereza katupangia, basi ukipita ile majira ya Uingereza, unafahamu eh? Wazi ndio tunachukua majira sisi, ndio hizi hapa, ndio tunazo, tunafanya vizuri sisi. Na kila miji fulani wakaingia na 45, Tanzania, Kenya, Uganda, Saudia, Ethiopia, Somalia, zote zinafuata majira ya mfuo wa mstari wa 45. Ndio maana sasa ukipiga simu wewe Saudia utaambiwa sahihi yako hivi ulioko hapa. Kwa hiyo hizi ni alfikaru alghazawil, fikra hizi fikra za kivita zimepigwa, tumesahau nyakati zetu za kusali, kisha tumefundishwa na uongo na uongo. La ilaha illallah, wallahi tuko katika uongo. Kisha tumefundishwa na uongo. Angalia majira pale, saa ngapi hapo?
19 dakika 19 dakika 5.
Ile ngapi? Mstari saa ngapi? Saa 7. Shekhe, umeshasemeshwa uongo. 1 2 3 4 5 7. Kisha umebadilishiwa ile 7 umefanywa 1 na 1 umefanywa 7. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunasemeshwa uongo bila kuelewa, na huu tunaambia tuseme uongo, tunasema uongo bila kutaka. Saa 1 ukasema saa 7, inna lillahi. Saa 7 ukasema saa 10 na saa 1, saa 6 ukasema saa 12. Tayeb, mafahamu eh? Tumefundishwa hivyo, tuendelee na sisi.
Sasa umezidisha uongo, umekuwa 19 kwa saa 1. Ni saa 24.
Ndio
Wakazidisha ule uongo.
katika miongoni mwa utukufu na hizo zazi watu kuitamani ni siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatueleza utukufu mafama wa siku kama hii ya leo, ambapo kama kuna utukufu na daraja kubwa mbele ya Waislamu. Mafahamu hii ni yomo Ashura. Wenzangu watazungumza hawali, mimi nimeeleza fadhaili za mwezi mtukufu wa Ramadhani na masiku matukufu ya Ramadhani. Astaghfirullah, ya mimi nimesema urongo sasa, ya masiku matukufu ya mafahamu ya mwezi mtukufu Muharram, inshallah siku ya leo Ashura, ambapo kwamba ndio siku tukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku ambayo kwamba alizungumza Nabii Allah Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, ndio siku ambayo kwamba aliokolewa Nabii Allah Nuhu katika jahazi yake akashuka salama, ni yomo Arafa. Ndio siku alikubaliwa toba yake Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, ni yaumu Arafa. Ndio siku ambayo kwamba alirehemu na madhambi Nabii Allah Ayub, sio alayhi salatu na wa Ashura. Na msema walikuwa kama wazungu sasa, wafahamu yaumu Ashura, siku hiyo ya Ashura. Mafhuma, na ndiko siku Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam alirudi kwa babake Yakubu. Ndio siku ile ambayo kwamba wale watoto wake wakamwambia baba yao Yakubu, tutake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia nitawatakia usiku. Ikasadifu siku ile ambayo takia msamaha ni Lailatul Juma na Ashura, ikawa ni yomo siku ya Ashura. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika Madina akawaona Mayahudi wanafunga siku kama hii ya Ashura, na kwa bado tumefahamiana hajui, kauliza wafunga lini hao? Wakaambia wao wanafunga wafahamu yaumu Ashura. Kwa ajili gani? Wanakula kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuokolewa mtumi wao Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na kugharikishwa Firauni alayhi salatu la'natullahi alayhi. Neno uongo uongo sasa. Akasema nahnu ahaqu bihi, sisi ndio haki zaidi wa kumsherehekea Musa na kumadhimisha Musa alayhi salatu wasalam kuliko Minal yahudi, kufunga Ashura minal yahudi, lakini ni nzuri. Kwa hivyo Uislamu ni upanafu, hakuna kujikaza kusema hii ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Wewe pia ni bid'a, basi kufa na mbali, usiondoke uko hivyo